Yesu ni asante, maana utatuma Roho yako Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema juu ya maisha yetu. Na hao wengine ambao hawakujui Mungu, kawaguze, wacha mioyo zao zifunguke wakati huu, ukibisha katika roho ya kila moja, bisha ya roho ya kila moja Mungu, pale kufunguliwa, pale kukuona Mungu wakati huu akiwa hai. Na ni asante, maana tunachukua nafasi hii kwa sababu Yesu Kristo uko pamoja nasi, na ni katika jina safi la Yesu ninaomba na kushukuru.
This for you, Mom. My mom, Nancy Sereya Kireu, was the most loving person I ever had the privilege and honor to know and meet. Everything she did, she did out of love. She always placed everyone else above her own needs. She always tried to act according to God's will. She always gave everything she had, and often even more to help others, from family members to friends, and even support to strangers. Even though her life has been a journey of one battle after another, she showed and taught us at home what perseverance and resilience look like. Even while fighting cancer, she will never give up. All her life, she upheld traditions by helping to preserve the Maasai language and culture, including organizing my traditional wedding last year. In a society dominated by elders, she stood her ground and did not let any injustice slide. She resisted an arranged marriage and demanded to finish her education. She wanted to have control over her own life and made the most out of her difficult circumstances. She also valued the support she received, but at the same time, did not allow anyone to limit her immense potential. She was curious, witty, funny, loving, and caring. She had three daughters who she loved and protected fiercely, Tito, Sele, and I, and two grandchildren, Hamisi and Sereya. She raised all of us, enabled us, and equipped us for life. We have so many fond memories of her, despite that she had to travel a lot and work very hard in order to support our family. While putting her family first and supporting everyone as best as she could all throughout her life, she also fought for women's rights, for them to be able to finish their education, to have control over their own bodies, and to decide who they wish to spend their lives with. These battles and struggles didn't get to define her.
But rather were the wind beneath her wings and only showed who she was by her rising above them. There was no one and nothing that could stand in her way of helping women in desperate need of support. So many lives have been touched and changed by her ever-giving and always loving nature. There's simply no way you will encounter Nancy Sereya Kireu and not have your life impacted for the better. She was a fierce, patient, resilient, and loving woman of God, a woman of unshakable faith, and a warrior of Christ. Her love was so perfect, pure, and unconditional. She fought and loved equally fiercely. Heaven has gained a true warrior. Rest in peace, Mom. Till we meet again, you forever remain in our hearts. Thank you.
Thank you, thank you. Asante sana.
Kwa niaba ya hiyo familia ya Kisaru na sisi majirani wote na familia yetu huko Loitoktok yote pana, tukipenda jambo la kwanza kuwashukuru sana kwa vile mmeweza kuchangia dada yetu akiwa mgonjwa kuanzia hiyo miaka 14 iliyopita mpaka sasa siku za mwisho. Tunawashukuru. Japokuwa tumekuwa na changamoto ambayo kila mtu anakuwa naye na kila familia inaye, lakini tumemweka Mungu mbele na ameweza kutusimamia, na pia natumai kwamba ameweza kutuelewa vizuri. Kwa hivyo sisi tungependa kuwashukuru sana. Pia nikienda kwa Nancy, Nancy nilikuwa namuita dada yangu na yeye alikuwa ananiita ndugu yangu. Nilianza kufanya naye kazi mwaka wa 1996 97 na hata tulianza enda exchange program Southern Africa, Zimbabwe na Namibia. Alikuwa mtu mchangamfu na mtu very very thorough kwa kazi yake, na pia alikuwa mtu mtulivu wa ajabu. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunamkumbuka na tunamuenzi na tunamwombea Mungu. Kwa hivyo kwa familia hapa, kwa niaba yetu yote na kwa niaba ya ndugu zangu wa Kisaru, napenda kuwashukuru tena sana kwa msaada yote ambayo mmempatia, matibabu yote mliochangia. Mungu atawatenda wema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wakati huu ambaye umetufikisha tukiwa mahali hapa siku ya leo. Ningependa tu kutoa rambirambi zangu kusema poleni sana kwa familia ya Loitoktok na familia hii hapa kwa kupoteza dada yetu. Kwa hivyo mimi ningeomba niseme ya kwamba asanteni sana wale wamejitoa kwa mali yao, kwa vitendo yao, kwa kasi yao, na vile vile wale ambao hata kama mtu amekuambia neno ukaenda kufanyia hiyo neno kafaulu, si amekusaidia? Kwa hivyo ile mimi naomba ni hiyo. Ile ningeomba nikienda kwa sababu nimemaliza, ni kwamba tupendane tukiwa uhai. Tukiwa nini? Uhai. Kama vile tulikuwa tumependa dada yetu, tukaletewa na mzee mwenye boma hii ripoti ya kwamba tumchangie, wakati tulimchangia mbeleni. Si tulimchangia? Mimi nakumbuka tulichangia, nilikuwa kikundi moja hapo. Mimi ndio nilikuwa treasurer hiyo kikundi. Na tulimchangia sababu tunampenda, tunamjua. Na tulikuwa tunataka kuokoa nini? Maisha yake. Kwa hivyo napenda namaliza nikisema ya kwamba tupendane tukiwa uhai. Tusipendane tukiwa wafu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kweli, siku hii ya leo hatuna la kusema. Tumemjua Nancy kama dada yetu. Kama mimi, Nancy alikuwa ni dada yangu. Nancy alikuwa ni ndugu zake wote hawa mnaowaona. Nancy alifanya kazi bila ubinafsi. Nancy amesaidia wanawake zaidi ya 3,000 Kilifi. Nancy ametufundisha kazi. Tangu hatujui kazi mpaka tukajua kazi. Nancy amefanya shirika la Pact Kenya kujulikana ulimwengu mzima, akifanya miradi ya wamama mpaka tukapata tuzo la ulimwengu kwa kusaidia kina mama vijijini. Nancy hakuwa mtoto mdogo kwetu, na kila mtu alikuwa anamsikiza Nancy. Nancy alikuwa akileta watu pamoja. Pengine mngeteta, Lakini Nancy angekuja na akawaunganisha. Na hakutuunganisha tu kama watu wa kazini. Nafikiri tumechoma nyama sana hapa Sultan Hamud. Tukitoka Mombasa tunaenda Nairobi, tutasimama Sultan Hamud na tutakula. Kuna baba hapa hatujamuona, tutakula mbuzi pale na tutakuja tutawaweka pale kona, watakuja nyumbani. Kwa hivyo hata kama hatujui kwa kina Nancy ni wapi, lakini tunajua kwa kina Nancy ni ile junction ya pale. Hatuna la kusema juu ya Nancy, pengine sote tuna uchungu, lakini Nancy ametumiza watu wa Mombasa na Nairobi. Na kama kuna watu wanaumama alikuwa ni Nancy. Wanangu, Mungu awafariji. Na hakupenda tu sisi tulio tunafanya kazi, hata bibi zao hawa wenzetu, hata bwana zetu sisi. Bwanangu angeondoka akaingia nyumbani mwa Nancy, Nancy anasikia uchungu, anaumwa na wataomba na yeye. Bwanangu ameuliza kwa nini Nancy amekufa? What happened? Ni nini kimemchukua Nancy wiki moja? Hakuna mtu anaelewa, lakini mipango ya Mungu hakuna mtu anaijua. Hiyo ni siri yake mwenyewe. Kama ingekuwa si siri ya Mungu, watu wangemzingira Nancy na Nancy angeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aiweke roho yake peponi.
Asante sana.
Pastor Moses Mbivi, nashukuru Mungu sana, mchungaji wa AIC Loitoktok, na mimi ndiye mchungaji wa jamii hii ya Mama Tito, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee, na ningependa tu nitaje mambo mawili kwa sababu wengi wamezungumza, na kwa kujumlisha yote ni kwamba wote waliotangulia kuzungumza wamesema mazuri na vile alivyokuwa. Mimi nilimfahamu nikiwa high school, nikiwa form 2, na nilisoma pamoja na binti zake hawa tukiwa pale Oloitoktok Boys, na nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo tulipokuwa pale shuleni sikujua nitakuja kuwa mchungaji, na baada ya hapo nikakuja nikakuwa mchungaji, na the few moments tulipata kuwa pamoja naye nikawa basi ninamuita mam, na angekuwa ananitia moyo sana hata wakati wa COVID na tukiendelea na ibada, tukifanya mitandao, ibada za mitandaoni, ana comment pale anasema following from Mombasa, na ananitia moyo sana. Na nataka kusema jambo la kwanza, hayo yote tunasema ni kitu inaitwa testimony. Ambia mwenzako testimony. Ushuhuda ni kitu ambaye unaandaa wakati uko hai, na sisi wote tunazungumza mambo mengi mazuri kwa sababu tunashuhudia kwa niaba yake. Lakini nataka nikuambie wewe ambaye unanisikiliza ya kwamba ushuhuda unatengeneza wakati uko hai. Yale mambo watu watasema wakati tutakuwa tunakusanyika kwa ajili yako kwa jambo kama hili, that is what matters. Watu watasema nini kukuhusu wewe wakati watakuwa wamekusanyika kwa sababu yako. Na yeye aliandaa ushuhuda wake akiwa hai. Hayo yote tunayasikia ni kwa sababu yeye aliweka testimony yake ikakuwa very clear.
Bishop wote, Ngawiyai Ole Soina, Area Chief Jackson Chari, wazee, wamama na watoto, hamjambo. Mimi sitakuwa na mengi la kusema. Mimi familia yangu na area yangu ya Arror sublocation, mimi natoa pole zangu. Nasema pole sana kwa hii familia ya Ole Sein, tumepoteza mtu wa maana, lakini kwa yote tumshukuru Mungu, kwa maana Mungu akiamua kuchukua mtu wake, pia Mungu hawezi chukua mtu ambaye ni mbaya.
Nashukuru ya kwamba yeye kabla hajakata roho, basi yeye alipokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Na unajua haijalishi umefanya nini, haijalishi ni dhambi ngapi umefanya, lakini wakati unampokea Yesu katika maisha yako, unampa Yesu maisha yako, bila shaka Mungu, Biblia inasema kwamba hata malaika mbinguni wanafurahi na wanashangilia. Kwa hivyo yeye tayari ameshaalikwa mbinguni. Lakini ni mzuri wakati, mimi napenda sana wakati napoona jeneza kama hili, ni vizuri kwa kuhubiri Injili ya kwamba kila mtu na kila mtu anajua ataingia katika jeneza hili. Na kabla hujaingia jeneza, wewe tengeneza njia yako na Bwana atakubariki. Bwana, naomba mfalme, familia hii yote mfalme, wabariki. Naomba mkono wako mfalme uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Wakubwa na wachanga, uweze mfalme kuwabariki wao katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu ya Bwana Kristo familia hii. Bwana, neno lolote ambalo Bwana Kristo halifai ndani yako lisiwe katika Bwana Kristo familia hii, katika Bwana Kristo mji wa Kima na familia katika mji wa Loitoktok. Bwana, naomba katika jina la Yesu wabariki katika jina lako, watetee katika njia zote, nao wainue katika njia zote mfalme. Bwana, ukajibu maombi yao wanakuomba kila wakati mfalme. Bwana, katika jina la Yesu Kristo uondoe huzuni ndani yao, maana Bwana Kristo, hii ndiyo njia ya kila mtu. Ondoa huzuni katika jina la Yesu Kristo. Ondoa Bwana Kristo jambo lolote ambalo nasema kwamba kama haingefanyika hivi haingekuwa hivyo. Ondoa hiyo yote katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki katika jina lako mfalme, uwe pamoja na kila mmoja wao. Na Bwana Kristo, ubariki watoto wakienda shuleni mfalme, utawatunza shuleni katika jina la Yesu. Na Bwana Kristo, neema yako utakuwa Bwana Kristo atakuwa juu yako, juu yao. Asante Bwana, na kushukuru na kuliinua jina lako, maana utazidi kuwabariki na utawafunika na damu yako kila mmoja wao, kila nyumba utafunika na damu yako katika jina la Yesu Kristo. Furaha ipate kujawa ndani yao, maana mfalme wewe umewafanyia mema. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Mwokozi naomba na kushukuru.
Kama maradufu hivi. Kwa hivyo Mungu alitenda jambo la ajabu. Sitaweza kutaja moja kwa moja, lakini nataka kuambia wale wote ambao nitasoma wachache hapa, wale wote ambao wametusaidia, nawaambia, nawapatia shukurani mingi kwa sababu mumetuwezesha, tumeweza kufanya mambo mengi, tukaclear bill na hata mazishi Mungu ametuwezesha kwa sababu ya mapenzi yake kupitia nyinyi. Kwa kifupi, nilikuwa nataka kutambua wale makundi yale ambayo yametusaidia katika upande wa siasa. Kidogo tulipata usaidizi kutoka kwa His Excellency the Governor wa Kajiado County, Bwana Ole Lenku, Honorable Memusi Kanchory ambaye ni MP wa Kajiado Central, Katoo Ole Metito kutoka MP wa Kajiado South, na Honorable Judith Pareno ambaye ni nominated senator wa Kajiado County. Hatusahau Honorable Francis Atwoli ambayo pia alitusaidia pakubwa, ambaye ni Secretary General wa COTU. Nataka kuwatambua marafiki wetu kutoka kwa PACT na ACT Kenya ambayo walikuwa na ongozwa na Irene Gavinji kwa sababu wamefanya kazi mingi ajabu. Tunataka pia kutambua Asha Lugogo na Mombasa team yote Asha alikuwa na marehemu side by side, hata akiwa hospitalini yeye alikuwa karibu masaa 24 kwa siku, na alikuwa na mtoto mdogo, lakini bado alipata nafasi ya kuwa na yeye kila wakati. Tuko na mafamilia zingine kutoka ng'ambo. Tuko na Jan Costa ambayo ako Germany na Europe team ambayo pia walitusaidia sana. Susan Smith and Kiflom from US. Tuko na Oloitoktok community wakiongozwa na Kisaros family, pia walikuwa na familia yao ingine ambayo iko Narok. Siwezi sahau familia zetu hapa, familia ya Olesein pamoja na community yote mzima ya Kima ambayo wamewezesha hii kazi ifaulu. Siwezi kusahau pia Lucy Mlenkei and her team na Mombasa community. Kuna Mombasa Ma community ambayo wanaongozwa na Mr. Sabore. Sabore is here with us. Tunawashukuru sana. Mwisho ni makanisa yetu. Kwanza kanisa la Pefa ikiongozwa na baba wetu Dr. Reverend William Solonyi. Tuko na kanisa la Mombasa ambayo pia walitusaidia na ndio walituombea tukiwa pale kwa morgue ya Mombasa. Walikuwa inaitwa Crossroads Church Mombasa. Pia kulikuwa na familia moja ambayo ilitusaidia sana hapo, inaitwa familia ya Samuel Maina na Mwaniki wa Mombasa pia. Tunawashukuru na tunawaombea Mungu azidi kuwabariki nyinyi wote. Asanteni sana.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia siri hii, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvao kutokuharibika, na huu wa kuharibika uvae kutoharibika. Basi huu uharibikao utavaa kutokuharibika, na huu wa kufa kuvaa kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Kuwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kuishi kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitirike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu siyo ya bure katika Bwana.
Hatutaweza kutimiza neno lako vile lisema ya kwamba huu mwili ambao ulituumba utarudi mavumbini, tukingojea ufufuo wako wa kuja kunyakua kanisa lako. Na ndipo tuko hapa, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kutimiza vile wewe mwenyewe ulisema mwili utarudi mavumbini mahali ulitoka. Baba wa mbinguni, hatuwezi kufanya chochote bila wewe, kwa sababu mboma hili Mungu, wakati kama huu tumeteremsha huu mwili wana uchungu mwingi. Isipokuwa wewe ushuke Baba wa mbinguni kupitia Roho Mtakatifu, hatutaweza kuwafariji. Lakini Baba, maana uko na wewe ni mfariji mwema, Mungu wa mbinguni, tuomba Roho Mtakatifu asiache hao watu wako, akawafariji usiku na mchana. Watie moyo, maana wanakuhitaji Baba wa mbinguni. Na Baba, kama vile watumishi wako wamesema, kupitia neno lako, watu wawaze kuwaza wala hawajakupokea kuwa mwokozi wa maisha yao, ili jambo kama hili likitokea katikati yetu, mtu asiwe na kujuta bila kujua ataelekea wapi.